Kitu ya kwanza ya muhimu ni mtu awe na kitu inaitwa uvumilivu. Unajua vijana siku hizi wako na tamaa, anataka kununua saa mzuri, anataka kununua viatu mzuri, anataka kuendesha gari, anataka kufanya hii, anataka kufanya hii, na wafuati process. Lazima ufuate stages so that you can build your capacity.
Sure, you cannot build your capacity kwa kuwa na haraka haraka. Kuna mtu niko naye hapa namwambia like, yo, you have to start your company. Inabidi uanze kampuni yako, uanze biashara, then uanze kubuild something ambayo itakuwa ni generation. Kichwani kwake anaona like itachukua muda mrefu au ni complication. Iko hivi, ni kweli hakuna biashara yoyote ambayo ukianza leo Jumatatu, kesho Jumanne unaanza kuwa master wa hiyo biashara, unaanza kumonetize couple of millions. Haiwezekani, au ni matapeli. Yani kama uingii kujiunga na matapeli, kitu ambacho utaweza kufanya ni kuwa patient. Lazima uwe na uvumilivu na calm down. Mambo hayaendi haraka kama ambavyo unafikiria. Hakuna kitu ambacho kinaenda wa wa wa. Leo umeanza biashara au umefungua kampuni, kesho nataka uanze kununua saa kali, majinsi makali, masuti. Hicho kitu kingekuwepo wetu kwanza, kwa umri wako mpaka sasa hivi ungeshakijua. Hamna kitu kwa hivyo. It take time. Kwa sababu gani nasema it take time? Moja, unabidi kujifunza vizuri. Ukishajifunza ukajua, pili, unaanza kuchukulia hatua kitu ulichojifunza. Wakati unachukulia hatua kitu ulichojifunza, utagundua kuna vitu vingi ambavyo ulivi expect vitakuwa vya rahisi, sio rahisi, vigumu sio vigumu. Then utavibadilisha, utatafuta njia yako ya kuvihandle. Ukishatengeneza mfumo wako wa kuhandle, alafu mambo yakakaa kwenye mfumo wako, hapo ndipo vitu vinavyoanza kunyoka. Kwa mfano, nataka na wewe kuanza kufanya biashara online, kwa sababu umeona mimi labda nafanya biashara online, usitegemee kesho kutwa utaanza kuingiza pesa kwenye hicho kitu ambacho umekifanya. Hivyo tu unahitaji kuwa mvumilivu, kaa chini, kujifunza, ukielewa, anza kutake hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, unagundua kumbe kuna vitu vigumu ambavyo sikuambiwa, unaanza kuvisolve. Ukisha visolve, unafika hatua ya tatu ya kutafuta njia yako sahihi ambayo unachukua vya kuambiwa, unachanganya na akili zako, unapata mbinu ya kufanya. Baada ya hapo unapata matokeo. Otherwise hakuna namna ya kufanya, hakuna kitu kitakachotokea wa leo sikuuzii kozi wala sikukuambia usajili kampuni, utaamua mwenyewe, ila namba yangu ya simu hii hapa.